Na kusalimu katika jina la Yesu, na neema ya Mungu ikufunike popote ulipo mtazamaji katika chaneli hii. Mwinjilisti Pastor Frolian Bonephas kutoka mkoa wa Kagera, Tanzania. Nakupenda sana mtazamaji popote ulipo, neema ya Mungu wetu ikulinde na ikufunike zaidi. Natamani sana kuongea na wewe katika siku njema kabisa ya leo. Sikiliza jambo hili ambalo nataka niongee na wewe. Wakati wa mwenzako kupitia magumu, changamoto, ni wakati wa kumwombea, sio kumkalia kikao. Mara apate, mwingine anasema bado. Nanielewa? Nanielewa ninachokiongea? Unanielewa ninachokiongea mtazamaji? Wakati wa mwenzako kupitia magumu, wakati wa mwenzako kupitia magumu, changamoto, ni wakati wako wa kumwombea, sio wakati wa kumkalia kikao, sio wakati wa kusema ngoja apate, na sio wakati wa kusema bado. Mwingine anasema bado, anapoiona changamoto ya mwenzake anayoipitia anasema ngoja apate, ngoja apate, ngoja apate. Hana muda wa kumuombea, hana muda wa kumsogeza mbele za Bwana. Lakini nataka niseme na wewe kwamba wakati wa mwenzako anapokuwa anapitia katika changamoto, wewe aliyetazama changamoto hiyo inakupasa umuombee, usimkalie kikao, usimkalie masengenyo, muombeeni. Wakati anapokuwa anapitia katika magumu, inakupasa umuombee, si wakati wako wa kumkalia kikao na kusema ngoja apate, ngoja aone, alafu unasema bado. Hivi kweli kuna uhakika gani kwamba wewe haya huyu mwenzako anayeyapitia kwamba wewe hautayapitia? Una uhakika gani kwamba hizi changamoto anazozipitia kwamba wewe hautazipitia? Una uhakika gani kwamba haya magumu anayoyapitia kwamba wewe hautayapitia? Mpendwa, nataka niseme nao kwa roho kabisa ya upole na kwa roho ya kukupenda zaidi. Ambacho umekisahau mwanadamu, nataka nikukumbushe. Kila mwanadamu aliye duniani ataonja majaribu, ataonja jaribu. Kila mwanadamu aliye duniani ataonja jaribu, ataonja mateso. Jameni, Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe kwa upole mno na kwa roho ya kukupenda kabisa. Wakati wa mwenzako kupitia magumu, changamoto, ni wakati wa kumuombea, sio kumkalia kikao mara apate. Mwingine anasema bado. Je, ya kwako ya kesho unayajua? Yatakayozaliwa kesho ya kwako unayajua? Inawezekana katika changamoto unayoiona halafu unamchekelea yule mwenye changamoto, inawezekana wewe ukakutana na changamoto zaidi ya hiyo, kwa sababu ya kwako ya kesho uyajui yatakayozaliwa. Elewa hilo mwanadamu. Tukilielewa hili kwamba kila mwanadamu atahakikisha anaonja, kila mwanadamu atashiriki. Wakati tutakapokuwa tunaona wenzetu wako katika kipindi kigumu, tutawasogeza madhabahuni kwa Bwana, tutawaombea, tutamwambia Mungu msaidie yule, tutamwambia Mungu mtoe katika magumu hayo anayoyapitia. Lakini hizo roho zimepotea. Mwenzako akikuona huko katika kwenye magumu, kazi yake ni kukuchekelea, ngoja apate, lakini ajui na yeye kesho litakalo kwenda kumpata. Omunyambo mwaka chomugani atorutega mukaso rwija na nyoko. Maana yake ni nini?
Unachokifikiria kukifanya kwa mama yako wa kambo ndicho kitakachokwenda kumpata mama yako. Jameni, unapomwona mwenzako yuko kwenye changamoto, muombee. Hakuna changamoto inayonunuliwa dukani, na hakuna mwanadamu yoyote ambaye anapenda kuishi katika changamoto. Hakuna jaribu linalonunuliwa kutoka dukani. Jaribu ni la kawaida kumpata mwanadamu, na hata hivyo lilimpata hata Bwana Yesu. Majaribu yaliwapata akina Paulo na Sila, wanamwombea mtu ambaye alikuwa na pepo la uanguzi. Waliwakamata wakawavuta mpaka masokoni, waliwapiga bakora, fimbo za ajabu. Nikuulize, hao watu walikuwa wametenda dhambi gani? No, ni majaribu tu ambayo walikutana nayo. Je, sisi ni akina nani tusikutane na majaribu? Lakini jaribu linapomjia mtu, kama mtu mwingine pembeni hajafikiwa, yule ambaye hajafikiwa anaanza kumchekelea yule aliyejaribiwa. Yule wa pembeni anaanza kumchekelea, anaanza kumchekelea, anaanza kumchekelea yule ambaye yuko katika kipindi kigumu. Jameni, hizi roho wakati mwingine tuzivue, tuvae Ukristo, tuvae Ukristo, tupende kuwaombea walio katika magumu na walio katika changamoto. Mtu anapokuwa katika changamoto, isiwe ni sehemu yako ya kumkalia kikao na kumsengenya. Ya kwako uyajui, ya kwako uyajui atakayezaliwa kesho, ya kwako uyajui utakayekutana nayo. Unaweza ukawa, inawezekana ukakutana na magumu kuliko ya huyu unayemchekelea. Na kuna wanadamu wenye tabia mbovu mbaya tena. Mtu akiwa na bifu na mtu, si watu wawili, huyu akiwa na bifu na huyu, siku moja huyu akipatwa jaribu, huyu mwingine anaanza kusema maombi yangu yamefika. Una uhakika gani kwamba Mungu amelipa? Maombi yangu yamefika. Umesikia la jamaa lililompata? Umelisikia lililompata? Wewe la kwako unalijua litakalo kupata kesho? Unalijua? Tukubali kuonywa na kuonyeka. Maombi yangu yamefika. Yapi? Je, na we kesho? Na wewe kesho je? Ya kwako yakilipuka je? Na yule aseme maombi yangu yamefika. Kila mwanadamu aliye duniani ataonja. Kila mwanadamu aliye duniani ataonja majaribu. Kila mwanadamu aliye duniani atapitia katika changamoto. Kwa sababu Biblia inamuelezea baba yetu Yesu ni yapi aliyoyapitia. Si mambo mengi sana. Tena wengine ni wasomaji wa Biblia, mnafanya mambo mnayoyajua. Mnawakalia watu vikao walio katika magumu, walio katika changamoto. Mtu anaombea mtu anakufa, badala ya kumwombea madhara yasimpate, mtu anatokezea kule anasema ngoja apate, akome. Kwani yeye alikuwa anapenda yule mtu amuombee afe? Nia yake ni kwamba alikuwa anataka muombee ili apone, lakini akifa Ndo wanadamu wanaanza kuinua vinywa vyao na kuanza kusengenya. Ngoja apate, walifunge, ya kwako ya kesho unayajua, yatakaye kwenda kuzaliwa kesho. Mtu anakuwa na kibiashara chake, ameanzisha biashara yake kwa mtaji wake, hakuna aliyemsapoti, hakuna aliyemwekea mtaji wa 100,000, lakini baadaye kashetani kamepitia, mwisho wa mwisho ile biashara imeisha kabisa, kaduka kameisha kabisa. Huku aliyeishiwa ile duka ana maumivu, mateso makubwa, na inawezekana limeisha kwa si kwamba amevira, inawezekana alikuwa na wakopa watu wengine walimdhulumu, wengine alinunua butura, wengine waliposikia tamko kwamba hakuna vya butura, na wenyewe uaminifu wakaupotezea mara pale, na wenyewe wakawazima. Duka litarudi lini? Alichukua pesa zote akanunua maharage kule, watu wakamnyima maharage yake. Sasa kale kaduka kanapoisha, mtu anaingia pembeni, anaanza kumsengenya. Unamsengenya wewe, badala ya kumwombea ili arudi barabarani, unaanza kumkalia kikao. Amefilisika, ngoja apate, alikuwa anajidai. Na wewe anzisha mradi wako ujidai, si wa kwake. Na kufilisika kwake hakukuhusu wewe. Wewe kinachokuhusu ni kitu hiki kimoja, kumuombea yule mtu apate kurudi barabarani, kumuombea yule mtu apate kurudi katika misingi yake. Lakini ni nani wa kuomba? Ni nani wa kumwombea mwenzake? Kila mmoja yuko busy na masengenyo. Kamefilisika, ngoja kapate, kalikuwa kanajidai. Umesahau kwamba aliwahi kukusaidia. Wanadamu, naomba hili jambo tuwe makini nalo, tuwe makini nalo, na Mungu wetu wa mbinguni atatusaidia. Wakati wa mwenzako kupitia magumu, changamoto, ni wakati wa kumuombea, sio kumkalia kikao mara apate. Mwingine anasema bado, jamaa duka lake limeisha, lakini mtu mwingine anasema bado. Tena tena tena, anayesemewa bado na ujumbe unamfikia, duka limeisha, alafu anasikia watu wanasema bado. Yaani na maana yake bado, anakwambia mpaka na nguo itachanika, anakwambia mpaka na watoto watakuwa wajinga, anakwambia mambo magumu, duka limeanza limeisha, kila kitu kitaisha. Unaposema ameisha, Mungu anasema hajaisha. Maana mawazo yenu si mawazo ya Bwana. Hatima ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Kama amefilisika, muombee arudi katika kwenye mstari. Amezaa watoto wanakufa, mtoto wa kwanza anakufa, alafu jirani unasikia anaanza kusema maneno ya kijinga ya kipumbavu, ngoja apate, hatapata mtoto na kichukua nyingine na mwenyewe atakufa. Sasa huko kweli ndiko kumuombea kweli? Kama sio uchawi huu ni nini? Ngoja apate, nilimwambia kujidai kwake, muombee. Na yeye anataka kuwa na mtoto kama wewe ulivyo na mtoto. Haya unaiyasema ngoja apate, kama yangekuwa kwako jameni, ungejisikiaje? Tubadilike watu wa Mungu. Haya mambo tunayoyafanya duniani ndiyo yanayetukosti. Haya ndiyo yanayobadilisha nyakati na majira. Ndiyo maana kuna ukame mwingi. Ndiyo maana mambo mengine yaliyokuwepo leo hayapo. Leo angalia, mvua inanyesha kwa wakati wake? Hainyeshi kwa wakati wake kwa sababu tunayaongea sio mazuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Mtu anapokuwa anapitia katika changamoto, muombee. Mtu anapokuwa anapitia katika magumu, muombee ili apate kutoka katika yale magumu. Si kwamba yale magumu ameyanunua. Hakuna duka lolote Ambaye linauza magumu, changamoto, majaribu. Hakuna duka hiyo. Wanadamu, naomba tuwe na roho. Roho wa Mungu atusaidie. Unasikia nchi za nje wanapigana, wanauana, wanachinjana, alafu panatokea mwanadamu ambaye sijui niseme mwenye akili timamu au asiye na akili timamu, anasema ngoja wapate, ngoja wapate. Tena anashangilia, ngoja wapate, ngoja wapate. Kweli, badala ya kuiombea ile nchi Mungu apate kuibadilisha na kubadilisha nia ya mioyo yao, ili wale wanaochinjana, wanaouana wasiendelee kuuana, amani itokee. Alafu anatokea mtu mwanadamu anayesema nimeumbwa na Mungu, nataka kwenda mbinguni kesho, anaanza kusema ngoja wapate, ngoja wachinjane. Na mpaka leo tuna watu ambao wako duniani humu, wao kazi yao tu, hawana nia ya kuombea watu, bali nia yao ni kuwakalia vikao wale walio katika changamoto, wale wanaopitia katika kwenye magumu. Mpendwa katika jina la Yesu, ukimwona mwenzako yuko katika kwenye magumu, anapitia katika changamoto, kazi yako muombee. Maana unaposema ngoja apate, unaposema ngoja aone, unaposema bado, ya kwako ya kesho yatakayozaliwa huyajui. Upandacho ndicho utakachokivuna. Kila mwanadamu amuone mwenzake kuwa ni sawa mbele za Mungu. Unavyojipenda hivyo hivyo na mwenzako, muombeeni na Mungu atakubariki na Mungu atakupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba unanisikia, haya ninayoongea unayaelewa, na ninaomba baada ya kuyazingatia hayo, na Mungu anakwenda kuyabariki maisha yako. Kwa hiyo niseme hili jambo kwamba hakuna mwanadamu yoyote ambaye hataweza kuonja majaribu, hayupo. Na hakuna mwanadamu yoyote ambaye ataweza kupitia katika mapito. Kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kupanda. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kuvuna na kuna wakati wa kupanda. Kila kitu na nyakati zake. Unapojiona leo unacheka, kesho unaweza ukalia. Kwa hiyo usimchekelee aliye katika kwenye kilio, muombeeni atoke kwenye kilio, na wewe kesho atakuombea. Mtu anachukiana na ndugu yake, panatokea mtu pembeni anakuja kusema ngoja wapate, walikuwa wamekwisha jidai. Badala ya kuwapatanisha wakarudiana, anauchochea moto unaendelea kuwaka. Hizo wanaitaga lugha gongana, ngoja wapate, ngoja wapate. Una uhakika gani kwamba wewe haya hayatakufikia? Jameni, watu wa Mungu, tukumbuke maandiko yasemavyo, upandacho ndicho utakachokivuna. Na wakati Biblia inasema heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu, badala ya kuwapatanisha wewe unasema ngoja wapate, na bado tena anakwambia na bado Anakwambia na bado, anashangilia na bado mpaka, na bado mpaka watafarakana, na bado. Unajua ya kwako yatakayezaliwa kesho, ndugu. Unakuta kuna magomvi katika familia fulani, kati ya mwanaume na mwanamke wanapigana kelele kwa wingi. Panatokea mtu pembeni anaanza kusema na bado, yani mpaka nitahakikisha, na bado mpaka mwanamke ataondoka nyumbani. Sasa Wanyambo wanasema bakwetu kwangana mpaka ayangane. Kwa Kiswahili wanasema mpaka atoke kwenye ndoa yake arudi kwao, na bado. Yani unakuta mtu anasema na bado.
Hii ni roho ya kipepo, ni roho ya kishetani. Badala ya kuwaombea kwamba Mungu alete neema, wawe na amani, wawe na furaha, alafu wewe unasema na bado. Alafu akitoka hapa anaanza kukusanya vikosi. Unajua yaliyotokea kwa fulani, 1 2 3, nimekuta wanapigana, lakini mimi nimefurahi na bado. Hivi wewe ya kwako ya kesho unayajua. Halafu yamkini unasema kwa yule mwenye ndoa ambao wamepatwa na tatizo la ugomvi, alafu unasema na bado, wakati na wewe uko kwenye ndoa. Yaani unaichekelea ndoa ya jirani yako kipindi wanagombana, wakati na wewe uko kwenye ndoa. Una uhakika gani kwamba wewe hautadundwa? Una uhakika gani kwamba wewe hautatandikwa? Una uhakika gani kwamba wewe hautapigwa? Kwa sababu umeichekelea ndoa ya mwenzako baada ya kuona mateso yaliyomo, hujataka kuiombea, ili jambo inaweza kugeukia kwako. Ukiona ndoa ya mwenzako ina matatizo, iombee, sio kwenda kuikalia kikao, sio kwenda kuanzisha ajenda za masengenyo. Na inawezekana huko hivyo halafu umeokoka. Unajua wokovu wa sasa ni hatari, vituko vikubwa inawezekana viko kwako na wakati umeokoka. Rudi msalabani, rudi msalabani, rudi madhabahuni kwa Bwana, rudi. Unapomwona mwenzako yuko kwenye changamoto, muombee, sio kumsengenya. Mambo mengine yamepitwa na wakati, na ndizo roho zilizojaa kwa sasa. Ni nani wa kumwombea mwenzake? Huyu akiona amepatwa changamoto, kazi yake ni kumsengenya, atajijua. Mtu jameni, amekwenda kule amechomoa vipesa vya kwenda kununua mizigo, na vipesa vya leo vina mambo mengi, maana kuna wengine wanamiliki pesa za majini, kuna wengine wanamiliki pesa za chuma ulete, kuna wengine analeta hela anampatia mtu, kumbe hela alizompatia amempatia hela za chuma ulete, na amempatia hela za mitishamba, amempatia hela za kiuganga, amempatia hela za majini. Anapokwenda kula anapigwa, pesa zote ajui zimeenda wapi, kila kitu anakuja kuangalia mzigo haufiki. Sasa tajiri anakuja kutafuta mzigo, anakuta haufiki, anakamata yule mtu, weka pingo, anza kupiga ngwara. Aliye pembeni anaanza kusema ngoja apate akome. Una uhakika gani kwamba ile pesa ameila? Una uhakika gani kwamba pesa ile ameiharibu? Inawezekana imeharibiwa na ibilisi na shetani, tena yeye pasipo kujua. Sasa badala ya kumuombea ili neema itokee atoke katika kwenye mtego huu, unaanza kusema ngoja apate. Je, ya kwako ya kesho unayajua yatakayozaliwa? Jameni, dunia hii tuliyomo, tuko kwenye dunia ambayo imejaa vitu vingi. Wanadamu tunatakiwa kuombeana. Leo kwangu, kesho kwako. Leo kwangu, kesho kwako. Kama leo nimelala njaa, wewe umekula, basi inawezekana ndiyo zamu yako kesho kulala njaa, mimi nikala. Na Biblia inatuweka wazi, tuombeane jameni. Leo hii maombi yameisha, kilichopo kwa sasa ni masengenyo tu. Umeisha yajua ya fulani, umeisha yajua ya fulani, yanakuhusu. Umeisha jua ya fulani, ameuza hiki, amefilisika, kimeenda hiki, amefilisika, kiwanja hana, mlikinunua wote, shamba limeenda, mlinunua wote. Huko ndiko kumuombea. Muombee, yuko kwenye changamoto, si kwamba kitu kimeondoka hivi hivi, ni changamoto, muombee. Jameni wa Tanzania, Tuombeane na Mungu atatubariki. Tutasoma kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili. Tutasoma kitabu cha Timotheo wa pili, ile sura ya pili mlango wa 3. Timotheo wa pili, ile sura ya pili mstari wa 3. Biblia inasema, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Sasa ni nani atakayekwepa taabu hizi? Ni nani atakayekwepa taabu hizi? Uwe msomi, uwe hujasoma, uwe tajiri, uwe masikini, uwe nani, uwe mrefu, uwe mfupi.